Hii ni Wasafi Media moja kwa moja nikiripoti kutokea hapa wilayani Hai mkoani Kilimanjaro. Tumefika moja kwa moja katika hospitali ya wilaya hapa na tumefika pia katika jengo hili la kuhifadhi maiti kwa maana ya mochwari. Tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kukutana na mrembo Maya ambaye yeye ni mtumishi katika jengo hili na amekuwa akifanya kazi ya kupokea, kuhifadhi pamoja na kutoa maiti. Na kazi hii imekuwa ni nadra sana kufanywa na wanawake hasa wadada, na tumeweza kumfuata ili kuweza kufahamu nini ambacho kimempa msukumo, lakini pia changamoto ambazo anakutana nazo kama msichana akiwa katika kazi hii ya mochwari. Karibu sana tuweze kumsikia. Mimi naitwa Elia Peter, karibu sana ili tuweze kuungana naye na kuweza kufahamu hayo mengi zaidi ambayo tutakwenda kuyasikia. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Uko poa sana.
Habari za hapa kazini kwako?
Nzuri kabisa.
Kabisa. Okay, labda tuanze tu moja kwa moja tupate kufahamu kazi hii umeanza lini na nini ambacho kilikupa msukumo wa kuweza kufanya kazi ya mochwari? Awali kabisa nini ambacho kilikupa msukumo kwamba mimi naenda kufanya kazi ya mochwari?
Kazi hapa nimeanza tarehe 16 mwezi wa 10 2017. Msukumo kilichonifanya nifanye kazi hii, sababu kubwa ni kuipenda.
Okay.
Nilipenda kufanya.
Wapi ambapo uliisomea kazi hii ya mochwari?
Nilisoma New Mafinga Health, chuo kipo Iringa, Mafinga.
Okay. Wakati ambapo unaanza kwenda kusoma ulijua kabisa naenda kusoma kwa ajili ya kuwa mtumishi wa mochwari?
Nilienda chuoni kwa lengo la kusoma nursing. Kufika chuoni nikakuta kozi ya mochwari. So nikaona hii naweza kuifanya, nikaisomea.
Kwa hiyo baada ya kupitia kozi zote ukaona hii ya mochwari ukaichagua hiyo.
Nikaipenda, nilitaka tu kuisomea kwa sababu ni kitu ambacho kwanza hakuna wanafunzi wengi wanaipenda, hakuna wanafunzi kabisa wanaotaka kusoma mochwari.
Okay.
Kwa hiyo niliona hii naweza kuisomea na naweza kuifanya. Kwa hiyo nikawaambia tu wazazi nyumbani na wakanisapoti, wakasema hakuna tatizo.
Okay. Na wakati ambapo umemaliza chuo ilikuchukua muda gani mpaka ukapata kazi?
Sikuchukua muda, nilikaa nyumbani miezi kadhaa kwa maana ya kupumzika. Then baadaye nikaandika barua hapa na nilikubaliwa kuja kuanza kufanya kazi.
Okay.
Ndio.
Tangu umeanza kazi hii 2017 mpaka sasa, kazi yenyewe unaionaje
Kazi ni nzuri na enjoy.
kuifanya?
Na enjoy kuifanya.
Nini ambacho kinakufanya uenjoy kazi yenyewe? Kwa sababu watu wanaona kufanya kazi mochwari ni kazi ngumu kweli kweli na ambayo inahitaji moyo pia.
Kufanya kazi mochwari na enjoy kwa sababu hakuna ugumu. Hakuna changamoto kubwa hivyo. Hakuna changamoto kubwa kama labda kwa wagonjwa kule, huyu ameleta complication hizi na hizi na hizi, hapana. Lakini mochwari ni mimi na mtu wangu.
Okay. Na namna ambavyo unafanya kazi hii kila siku, jamii yenyewe ambayo unaishi nayo inakuchukuliaje kama msichana ambaye unafanya kazi mochwari?
Kuna baadhi wanaogopa, lakini baadhi wananichukulia ni mwanamke shupavu.
Okay.
Kwa sababu jamii za Kiafrika mara zote au mara nyingi huwa wanaamini mochwari ni sehemu ngumu, sehemu ya kuogopwa, lakini wanashangaa pia kuona kama naweza kufanya, basi ni sehemu nzuri.
Okay. Labda kupitia kazi hii ushawahi labda kukutana na mtu ambaye kupitia wewe akatamani kuja kufanya na akafanikiwa kufanya kazi hii kama ya kwako?
Yes.
Labda kwa upande wa watoto wa kike?
Ndio, wapo.
Okay.
Ndio.
Na unajisikiaje sasa kuwa role model wa mtu mwingine kwenda kufanya kazi hii?
Nafurahi kuwahamasisha wengine kwa sababu unajua unapokuwa role model wa mtu fulani inamaanisha kwamba unafanya vizuri, ndio maana yeye amekubali kukua kama wewe, au amekubali unachokifanya, ndio maana naye ametaka kufanya unachofanya.
Okay.
Kwa hiyo najisikia vizuri, jamii inazidi kuelimika.
Okay. Kazi ya mochwari wanasema ni kazi ambayo inahitaji moyo kweli kweli. Wakati mwingine wanasema wanaofanya kazi kwenye majengo ya mochwari Wanahitaji wakati mwingine wapige vitu kwanza ambavyo vinaweza vikachangamsha ubongo kidogo ili waweze kufanya kazi hii. Kwa upande wako hii imekaaje?
Hiyo tu ni misemo, lakini hakuna ukweli katika hilo. Kufanya kazi mochwari ni unatoa huduma kwa watu. Kwa hiyo haimaanishi kwamba unatakiwa uwe kitu fulani ili ufanye kitu fulani.
Okay.
Ndio.
Na kwa upande wa watu ambao wanakuzunguka wenyewe, hasa hasa watu ambao unaishi nao kule nyumbani ukiachana na kazini, wenyewe wanakuweka katika ukaribu gani hasa unapokuwa nao?
Kwa jamii haina shida, lakini kuna zile maswali tu, inakuwaje, unafanyaje, unaonaje, hizo ni kawaida na nawajibu tu, lakini hainichukulii tofauti.
Okay. Katika utumishi wako tangu 2017 umekuwa ukihudumu mochwari. Nini ambacho imekuwa ni changamoto ambayo huwezi labda kuisahau katika utumishi wako wa kuosha miili na kuhifadhi?
Binafsi changamoto ambayo nimekutana nayo siwezi wakati nafanya kazi ndani. Hapana, hapana, lakini unajua tunapokea maiti za aina tofauti tofauti. Sana sana za ajali, labda unakuta mtu amepata ajali, amegongwa, ameumia vibaya, hivyo. Huruma za kibinadamu hizo lazima.
Okay.
Yes.
Na kwa upande wako labda unavyokaa na miili muda mrefu, hili haliwezi kukutisha wewe pengine na kukupa moyo wa kutaka kuhama kitengo hiki?
Watu wamelala zao wala hawana shida na mimi. Mimi ndo niwaangalie, mimi ndo nijue huyu anahitaji labda sindano na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata hawana shida na mimi. Siogopi, siwazi hata kubadilisha. Sijui kwa huko mbele, lakini kwa sasa hapana.
Okay. Labda kwa upande we ni binti ambaye ni of course ni mzuri. Labda wanaume wenyewe, kwa sababu ukipita barabarani wakikutongoza baadaye wakagundua unafanya kazi mochwari, reaction inakuwaje hapo?
Kwa jamii ya Hai, kwa sababu nimefanya miaka 5 sasa, kwa jamii ya Hai wengi wananijua kwamba niko hapa. So hakuna changamoto kubwa, wanajua tu niko hapa.
Okay. Na una mahusiano sasa hivi kwa hiyo?
No, nipo single.
Uko single?
Ndio.
Pengine kuwa single ni kutokana na kazi yako au ni umekuwa mgumu tu mwenyewe?
Mimi tu binafsi ndo yani mimi tu binafsi ndo sipo huko, lakini kazi yangu haihusiani na mahusiano.
Pengine hujawahi kupata tetesi kwamba labda kuna baadhi ya wanaume labda labda mtu amekupenda akashindwa kukutongoza kulingana na kazi ambayo unaifanya?
Yeah, hizo zipo.
Okay. Kwa mtu anataka arushe sound lakini
Lakini anaogopa, yani dada wa mochwari, sitaki. Na zile za badilisha fani, nataka kuwa na wewe na vitu kama hivyo, hizo pia nakutana nazo, lakini siachi.
Okay. Kwa unakuta mtu amekupenda lakini anaogopa kazi yako.
Anaogopa kazi au ananishawishi mimi kutoka hapa ili tuwe huko.
Okay.
Yeah, lakini siwezi kuacha kazi kwa sababu ya mahusiano. And kama mtu tu amekupenda, haangalii unachofanya, upendo hauchagui.
Na wewe mwenyewe umekuwa ukichukuliaje hilo kwamba unaweza ukampata mtu sahihi lakini unataka kuwa naye kweli lakini yeye pia ameshindwa kulingana na kazi ambayo unaifanya?
Ninachoamini kama ni sahihi kwangu, asingeangalia kazi. Kwa hiyo labda sio sahihi ndio maana
Okay.
ndio.
Kwa hiyo malengo yako katika hili ni umewekaje? Kwa sababu halioni labda linaweza likakufanya ukachelewa kuolewa?
Na hapana, hapana. Mungu amemwandikia kila mtu wa kwake. Kwa hiyo kama yupo atakuja, namsubiri pia.
Okay. Wazazi wako wenyewe wanalichukuliaje na wanakuambia nini kuhusiana na kazi yako?
Wananisupport, wananitia nguvu kwa sababu unajua kwenye maisha kuna changamoto nyingi. Kwa hiyo ninapokutana na changamoto, wazazi wangu ni watu wa kwanza kuambia na wananishauri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wazazi wangu ni kimbilio langu la kwanza.
Okay. Na wanasemaga mochwari kuna mauzauza, wakati mwingine kuna vitu labda usiku sijui mafriji yale yanatingishika yenyewe. Hii kwa upande wako hujawahi kukutana na hali yoyote mwenzangu Ya kukutisha hata kidogo?
Binafsi hapana. Binafsi hapana. Kwa sababu nimekaa hapa huo muda nilokuambia. Ingekuwa kuna chochote ambacho nimewahi kukutana nacho mwenyewe ningeogopa. Lakini hakuna, story tu za watu. Hazina ukweli.
Wakati mwingine maiti anaweza akainua mkono kidogo
Kwanza mpaka mwili uje huku, daktari ameshathibitisha kwamba mtu hatupo naye.
kwamba amefariki.
Kwa hiyo hakiwezi kutokea huku mochwari, ndio.
Okay. Hujawahi pata kisa chochote ambacho labda maiti ameletwa mochwari akarudishwa tena kulingana labda na taarifa kwamba amerudi kwenye uhai wa kawaida?
Hapana, miili yote inayokuja mochwari inapitia mapokezi na daktari anathibitisha. Kwa mpaka daktari athibitisha mwili kuja huku, ina maana mtu ameshafariki. And hatuwezi kusikia mtu amekufa akafufuka. Kwa hiyo haiwezekani.
Bwana sawa. Na watoto wa kike wengi wanakutazama pia, na una lipi la kuambia sasa kulingana na kazi yako ambayo unaifanya, na umesema huwezi kuacha hata aje nani, labda baadaye tu mawazo yako sasa yaamue kukuambia unabadilisha fani, kwa maana ya kwamba unahamia katika kitengo kingine?
Cha kuwashauri, changamoto ziwe kama fursa kwao. Wanapoamua kufanya kitu wasiache kwa sababu kukatishwa tamaa. Na unapotaka kufika mahali, jitahidi, ruka, kimbia, fanya chochote mradi ufikie lengo lako.
Okay. Nikushukuru sana na mimi nikutakie kazi njema, japo kazi yako ni ngumu wanavyoona, lakini nikupongeze kwa namna ambavyo umeweza kumudu na unafanya vyema.
Asante, karibu tena.
Asante sana. Ni binti Maya huyu ambaye tumeweza kupata mengi kutoka kwake na namna ambavyo ameweza kujikita katika hiki ambacho amekifanya kwa mafanikio makubwa tangu mwaka 2017, lakini baadhi ya changamoto pia ambazo amekumbana nazo tangu amekuwa katika kazi hii, na ameweza pia kutueleza nini ambacho kilimpa msukumo tangu anaanza chuo mpaka sasa ni mtumishi wa serikali katika eneo hili la hospitali ya wilaya Hai. Mimi ni kushukuru sana, usiache kusubscribe channel yetu ya Wasafi Media na endelea pia kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii kupitia Instagram pamoja pia na Twitter kule. Asante sana, mimi naitwa Elia Peter, nyuma ya kamera yuko Dennis. Tunakushukuru sana kwa kutufuatilia.